Bana mama, kwanza habari.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi za masiku.
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Safi, harakati zinaendelea.
Tunamshukuru Mungu, harakati zinaenda vizuri.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Mwanao Tajiri Chui hali yake ipoje? Ni Tajiri Chui hali yake sasa hivi ipoje?
Eh?
Yuko salama?
Hali yake mwanangu kidogo, hali yake ni nzuri.
Ndio.
Hali yake ni nzuri, na juzi kaniletea gari, nimefurahi sana.
Tunaona kwa mara ya kwanza gari aliyokuletea mara ya kwanza ile uliikataa, lakini kwa mara ya pili sasa hii gari iliyokuja umeipokea kwa mikono miwili. Na leo tumeona umekuja kwenye mkutano ambao wanafanya Karim Mandonga. Ni kipi ambacho kimekusukuma wewe kufika hapa?
Kitu kichonisukuma hapa kufika, kichonipelekea hapa kuja kutoa shukrani kwa mwanangu, kuniletea gari, maana ile gari ya mara kwanza alivyoniletea si nilikataa, ile gari ikalipuka kwa sababu yote ya maono yale. Maono yalikuwa makubwa sana, niliona kwamba ile gari sio gari lijeneza. Ni kweli ilitokea vile vile ikaja ikalipuka. Kwa mara hii nashukuru nimepewa gari na nikaitika kuja hapa kuja kuonana na Bwana Mandonga, kuja kushukuru kwa kweli kwa mwanangu, kumshukuru alivyonipa gari na mambo mengine yaendelee.
Unaposema gari ya mara kwanza ilikuwa ni jeneza ambalo liliungua, ndio?
Ndio.
Unadhani ni Mungu alikupa maono gani ya kujua kwamba ile gari ni jeneza?
Maana ni unalala unaoteshwa njozi kwamba kuna kitu utaletewa lakini hicho kitu sio salama.
Ndio. Wewe uliona kwamba ile gari haiko salama kwako na ukaikataa. Unadhani mwanao alikuwa na uwezo wa kukuteketeza wewe kabisa na anajua anakupenda?
Yule alikuwa mia kwa mia, ilikuwa ni huo ile.
Sasa hivi umetoa gari nyingine hii na umeipokea kwa mikono miwili. Kipi ambacho kilikushawishi kuipokea hiyo gari?
Ile gari nimelala nikaoteshwa kwamba wewe utaitwa Bahari Beach, kuna mzigo utaenda kupokea.
Ndio.
Sema Bahari Beach kwenda kupokea mzigo, nikamwambia kweli asubuhi niko kwenye biashara zangu, maana mimi ni mama mfanya biashara wa muuza vitumbua. Niko kwenye biashara zangu nasikia simu, ndi ngoja nipokee simu. Kupokea naambiwa mimi meneja wake na Tajiri Chui, kuna mzigo tunataka tukukabidhi hapa, tunaomba ufike. Nikamwambia saa ngapi? Akaniambia hata mida hii unaweza ukaja. Kweli nikaacha pale biashara zangu, kweli nikaenda Mbezi, nani hapo beach, Bahari Beach, nikawakuta pale, wakaniambia mama, bwana sisi tumetumwa na mwanao kutokana na yale yote mliosameana mpaka sasa hivi, na yeye anakubali kwenda kwa Mwamposa, mnashirikiana kwa kila jambo sasa hivi mnashirikiana.
Bahari Beach. Ndio.
Kwa hiyo katukabidhi gari ili hapa tukuletee. Nikamwambia lakini hili gari la kuja kunikabidhia Bahari Beach hili mbona na mashaka nalo pia?
Ndio.
Wakasema hili sio na mashaka, wewe chukua tu, hili gari liko safi nini. Na yeye mwenyewe akanipigia simu pale pale akaniambia mama, gari hiyo umeiona? Nikamwambia nimeiona. Mama yangu ipokee kwa mikono miwili, mimi tena yale nimeshayasamee na yale tena mimi siyafanyi kitu chochote tena, sifanyi tena kwenda kwenye mambo ya kifrimason tena siendi. Sasa hivi nitakubaliana na wewe mama yangu, nashukuru, pokea hiyo gari kwa mikono miwili mamangu, mimi niko pamoja na wewe. Nikasema kweli mwanangu, kweli mwanangu umejirudi kabisa. Akaniambia mimi sasa hivi mimi nitakuwa mlokole, yani kuisha habari.
Ndio.
Nikamwambia kweli? Akaniambia, nikamwambia sawa. Akachukua ile gari kweli, nikafurahia pale, nikachekelea, nikapanda, nikajaribu kuendesha endesha japo sijui, nikajaribu kuendesha endesha yeye kidogo, nikaanza nikazunguka zunguka nayo.
Ndio, wajifunzia.
Kwa hiyo nashukuru kwa pale nyumbani naipiga maombi bado. Sababu watoto watu waamini amini, hawezi kumwamini moja kwa moja.
Sasa Mandonga leo kwenye mkutano wake amesema kwamba zile za masuala ya Freemason ilikuwa ni janja janja tu, inaeditiwa, zile picha zimeeditiwa, si za kweli. Unadhani huo kuna ukweli ndani yake hapo?
Hata mimi kuna picha niletewa ya kuedit sura inaonekana ya Tajiri Chui, afu upande mwingine unaonekana ndio hivyo ameumbwa tu kama ni Tajiri Chui, lakini ya kuedit sio.
Ya Tajiri Chui. Ndio. Sio. Lakini kwa sasa unaamini kwamba Tajiri Chui hayupo katika imani za Freemason?
Ni kweli hayupo. Hata mama zake wadogo walikuwa wanasema mwanao kweli yuko kwenye Freemason. Kweli katika kupeleleza peleleza na mpaka kumuona mtoto amekubali kwenda kwa Mwamposa, hata mama zake wadogo wamesema msamee tu mtoto. Mtoto ameshanyia mkono huwezi kuukata. Wewe msamee tu. Nikamwambia sawa, mimi nishamsamee, kaniletea gari. Wote tunafurahi, tuna enjoy, liko pale nyumbani.
Ehe, ni nguvu gani kwanza ambayo ulitumia mamangu kumshawishi Tajiri Chui kubadilika na kuamua sasa kwenda kwa Mwamposa na wewe kuongozana mama na mtoto wake kwenda kwa Mwamposa? Ni nguvu gani ambayo ilitumika hapo?
Nitumia nguvu nyingi juu ya shuruba zote za mapanga na kwenda na mashehe na wachungaji, mapanga yanakamatika pale.
Ndio. Ndio.
Lakini ila mwisho siku ni sikulala, nilipiga ombi moja zito la usiku.
Ndio.
Mpaka yeye mwenyewe nasikia aliamka usiku wa manane akakupuka.
Moja kwa moja akanipigia simu. Mama, vipi? Akaniambia, nimeoteshwa njozi mamangu kama unakufa vile. Nikamwambia mimi nakufa? Au unataka kunitoa mwanangu? Hapana. Mama, mimi ninakuomba twende kwa Mwamposa. Yaani mimi njozi niliyoota bora twende nipeleke. Mimi sasa hivi nitabadilika. Twende twende.
Ni yeye mwenyewe tu ndo aliamua kupigia, baada ya kumtokea hayo mambo ndo akakupigia simu kwamba yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe akanipigia simu mwenyewe twende kwa Mwamposa. Kwa hiyo sasa hivi mwanangu kabadilika. Japo bado sijamwamini amini, lakini tunakwenda kwa Mwamposa kila Jumapili, maombi tunapiga kwa sana.
Una lipi la kuambia watu ambao wanaamini kwenye imani ya Freemason na kuwakataa watoto wao baadhi kwamba wanahusika na masuala ya Freemason? Unawaambia nini?
Nawaambia wasiwakatae, wajitahidi kama wazazi, wajitahidi kama nilivyojitahidi mimi. Jitihada zote nilizozifanya kwa mwanangu na wao wafanye kama nilivyofanya mimi. Wawashike watoto zao mkono. Unajua si wazazi, waga tunakuwa tuna hasira. Muda mwingine unakuwa unamfokea mtoto, muda mwingine unakuwa rafiki. Kwa hiyo sasa hivi tuwawekee urafiki watoto ukaribu na sisi wazazi. Washike dini kama tulivyoshika sisi wazazi wao. Na nyinyi watoto kizazi cha 2000 hiki, mwasikize sana wazazi wenu. Umeona? Unajua mzazi ni Mungu wa pili. Kwa hiyo tutakapokuwa nyinyi watoto mtakuwa moja kwa moja mnajichukulia tu mnavyochukua nyinyi, mara kwenye mafrimasoni, mara mko huko. Kwa kweli sisi wazazi tunakuwa roho zinakunja. Tunachowaomba na nyinyi watoto, mtusikilize sisi wazazi wenu. Sababu na sisi tunakuwa tunaumia. Vile mimi nikikunja wewe sometime hata Freemason unaweza usibarikiwe. Mimi nikikunja kabisa.
Bwana mama, tumalizie neno la mwisho kwa mwanao Tajiri Chui. Una kipi cha kumwambia kutoka kwako?
Mwanangu namwambia hivi, leo Jumaa ngapi?
Leo ni Jumanne.
Jumanne. Jumapili kuna maombi makubwa sana kwa Mwamposa. Naomba mapema sana nipigie simu twende kwa Mwamposa au tukakeshe kule kule, tuanzie Jumamosi. Tukeshe kule Jumapili tuamkie kule, mchana mchana tunarudi nyumbani.
Bwana mama, asante sana na nikutakie siku njema.
Na wewe pia nakutakia siku njema.
Asante sana.